Ladies and gentlemen, welcome back to the analysis of this channel. I hope you're well from wherever you're watching us. Now, there was a dramatic scene in one of those roadside rallies that William Ruto has always engaged himself in. So you understand that William Ruto had gone to Meru to campaign, and one of the missions there was to launch certain projects which he thought was going to please the people in Meru. He never expected that in Meru people would heckle him. Mind you, I hope you've noticed that currently Ruto has been facing a lot of heckling every time he goes to rallies, and people have been telling him or passing a message to him in a manner in which it is bothering to his camp. You remember the last time in Kitale, there was a similar incident whereby people refused to listen to William Ruto and they kept on heckling. So in a certain event in Meru County, there was a dramatic scene whereby Ruto was heckled to a level whereby leaders there could not contain the people. I could see police. Police tried to contain the masses, but they could not. So I want us to go through that video, and I want to share with you that video where that heckling is taking place. Please just take 1 second and subscribe to this channel, give this video a like, and don't forget to hit the notification bell. And those who supported us before, I want to state here that I'm forever grateful for that support, because without it, this channel cannot grow. So in a very, very dramatic scene, a scene that police could not even quell, there was pressure when William Ruto was busy campaigning, telling the people about the plans of Kenya Kwanza. He told them about the SHA, Social Health Authority, of the SHIF, the Social Health Insurance Fund policy that is seeking to replace NHIF. The move was to make sure that those people were happy about it. He was telling them also about the housing levy, but unfortunately the courts had shut down that policy. So William Ruto was attempting to make these people look happy, but in a dramatic scene, this is what happened.
Haya, hebu tuelewane. Mimi nataka tuelewane. Watu wa Kiutine, nyinyi mnanisikia? Siasa hii ya makelele mimi sitaki. Tunaelewana? Hii siasa makelele ni siasa mbaya. Nyinyi vijana nataka niwaambie, mimi nataka niwapangie kazi ya ajira. Mambo ya kuja kupiga makelele kwa mkutano mimi sitaki. Msikie vizuri. Sijui kama tunaelewana. Sisi tumekuja hapa kupanga mambo ya maendeleo ya Meru. Mambo ya barabara ni ya muhimu, ni kweli ama si kweli? Mambo ya kilimo ni ya muhimu, ni kweli ama si kweli? Mambo ya stima ni muhimu, ni kweli ama si kweli? Kusomesha watoto wetu ni muhimu, ni kweli ama si kweli? Tabia kama hii mimi sitaki tena. Kwa mkutano ya rais mimi sitaki watu wa kupiga makelele. Nyinyi mnanisikia? Hii ni kukosa heshima. Mimi nataka kila kiongozi apatiwe heshima. Na mimi nataka niwaambie hivi. Sikizeni vizuri. Watu wa Meru tunaelewana? Kuna siku nyinyi wananchi mtakuja kuamua. Mtu akifanya kazi si mtamuendelea aendelee na kazi. Mtu akikosa kufanya kazi si mtamfukuza aende nyumbani. Iko nafasi ya uchaguzi saa hii. Vijana tafadhali, mimi nataka niwaeleze tabia hii ya makelele ni mambo ya Azimio na ni maneno ya ODM. Sisi hatutaki mambo ya ODM katika mkutano ya UDA na mkutano ya Kenya Kwanza. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo tabia kama hii ya kupigana makelele iwe ya mwisho leo. Mimi nataka niwaulize nyinyi vijana, tunawaheshimu na tunawapangia kazi yenu. Tumepanga kazi ya housing, tumefanya kazi ile ingine, na tunataka vijana wetu watumike katika kazi ya kufanya maendeleo na kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Tumekubaliana watu wa Kiutine? Mnasema tabia kama hii endelee ama tukomeshe? Mmesema HATUTAKI makelele kwa mkutano? Wale wanasema HATUTAKI makelele kwa mkutano, nione kwa mkono. Ndio. We do not want this kind of nonsense. Tunaelewana? We want a united country. Sisi ni watu wa mpango, sisi ni watu wa heshima, sisi ni watu wa kazi, sisi hapana watu wa maandamano na makelele na fujo. Mambo ya fujo, kuna wenye wanajulikana kwa mambo ya fujo. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo mambo ya kupangiana kwa mkutano kama hii ikome.
Very well. I think going forward, Watu ni kama wameamua liwalo na liwe. Someone told me that people are not fearing anybody. If you look at that video, utapata kuna polisi anajaribu kutuliza wale watu, tulieni. But nobody seems to be listening. Just check the video well again. There is the police there are kind of agitated. Ni kama they don't have a choice. Ni what you see, you can't shoot people there. You cannot throw tear gas because William Ruto is there. You can't arrest those people because it's their right to chant. Oh, despite the fact that William Ruto is there, if you look at the last year, people always heckled the ministers that accompanied William Ruto. But soon after, people realized that it was not adding value or the message was not being delivered. Now the people have realized that now the best thing is to heckle William Ruto directly. And that's why you are seeing this kind of a dramatic scene.
Rais, mimi sitaki watu wa kupiga makelele.
So personally, I think going forward, there are recalculations that needs to be, things needs to be put into perspective. And for them to be put into perspective, William Ruto must listen to the people of the Republic of Kenya. I came across someone who wanted to comment on this issue of what happened. So let me just share with you. Welcome on board.
Zile bodaboda wanaumia, wamama wenye walikuwa mama mboga, mafuta, kila kitu bwana. Sasa flying president huyu anatusaidia nini? Akae pale pamoja, atake kusikia mambo ya watu, watu wakilia gharama imepanda, yeye anasema na nitaendeleza ushuru bwana, umetuumiza. Huyu mtu bwana Zakayo bwana atarembesha maisha bwana. Basi hiyo tena 2027 bwana, aende nyumbani.
Very well. That is a reaction from a concerned citizen, someone who feels that going forward, I think the Kenya Kwanza people will be losing the ground. They will lose this ground. The promises which these people are given, the people like people of Meru, and the issue of high cost of living, a thing that the Kenya Kwanza government doesn't want to listen to. I think this is the reason why such a reaction is coming from that concerned citizen. And this is just the same as what is being felt in Meru. So I think first hand, William Ruto needs to listen to the people of the Republic of Kenya, because going forward it's not going to be easy. Watu wamekuwa wakiongelea hili swala, wakilijibu, wakiliongelea the high cost of living, lakini initially it was Uhuru. Now this blame games imefika to a level whereby now they can't even blame Uhuru anyway anymore, because now it's 2 years down the line, almost 2 years. They can't keep on saying it is Uhuru. They said it was Uhuru during campaign. When they took over, they said it's Ukraine and the Russia war. Then now seems like the Ukraine and Russia war is not even a factor again. They are now being forced to say that these people took a lot of loan. Now we must pay those loans. So I think hizi mauongo zimefika mwisho. Now Kenyans are not ready to listen to vitu vingi, uongo nyingi. They can't listen to vitu kama hizo. So that also explains the reaction. Ask yourself, Meru is perceived to be a UDA stronghold. But then how come people are booing William Ruto? Why is he being heckled? In Meru, there was no demonstration because every time people like Peter Munya wanted to demonstrate, there could be tear gas. So there was no demonstration. So the people are saying that the only way for us to speak is to heckle William Samoei Ruto. Maybe they believe that by doing that, the message shall be reached or message shall reach home. So that is the expectation. I don't know about you, ladies and gentlemen. What do you think about this reaction from the people of Meru, heckling and chanting, saying Ruto must go? Now, perhaps if you're watching this video and you've not subscribed, just subscribe to this channel. And those who've subscribed before, I want to say here that I'm forever grateful for that support. And until you catch up again, please stay safe and stay blessed.